Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amefanya mkutano wa hadhara katika eneo la soko kuu mkoani Arusha na kuzungumza na wananchi mbalimbali, ambapo miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia ni pamoja na upotevu wa fedha mbalimbali ambazo anadai kwamba fedha hizo zimetumika kinyume na utaratibu kutoka katika halmashauri ya jiji la Arusha. Pamoja na hayo pia Gambo ameweza kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo tofali 100 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya soko. Pamoja na hayo, Gambo ameweza kutoa mitungi 60 ya gesi kwa ajili ya babalishe pamoja na mamalishe.
Yenu mimi nitakuwa nimeanzisha mchakato. Tupate vijana watusaidie tofali pale kama za sample ili tuokoe muda wa kwenda mbali. Alafu wengine wakiona hivi wanafikiri ni hela ya halmashauri au wanafikiri ni mfuko wa mbunge. Huu ni mfuko wa Gambo, sio hela ya serikali. Maana ya mambo tusipoweka vizuri, wakati mwingine wanachanganya. Ingekuwa ni hela ya serikali, kila mbunge angeweza kufanya. Mna wabunge wangapi Tanzania wanafanya mambo tunayofanya Arusha? Kazi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni kuitetea serikali. Kazi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni kuzibaziba mashimo sehemu ambayo inaonekana serikali inataka kujeruhiwa. Kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali. Kazi ya mbunge ni kusema kero na shida za watu, sio kusifia sifia. Kazi ya mbunge ni kubeba lawama ya maneno ambayo serikali haitaki kusikia. Mbunge ndio anatakiwa waambie ili wasikie. Kwa hiyo kama walidhani wana mbunge wa kuja kupiga makofi na kusifia, sio mbunge wa aina yangu. Ukiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya unaweza kuisimamia halmashauri, lakini unakuwa sebuleni. Ukiwa mbunge unaingia mpaka chumbani, kwa sababu vikao vyote vya halmashauri na vya bunge unashiriki. Kwa nataka niwaeleze leo, nataka na madiwani wenzangu wasikie. Kwa kipindi kifupi nilichokaa halmashauri, mimi binafsi nikiwa diwani na mbunge sijaridhika na namna mambo yanavyokwenda pale halmashauri. Kuna matumizi ya fedha ya hovyo, kuna wizi wa kutosha na ushahidi upo. Hapa leo mimi nitawasomea mambo machache, maana wakati namwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu pale kwamba hii halmashauri inaibiwa, kuna watu walifikiri mimi ni mzushi. Kuna watu walifikiri nasema kwa sababu nina chuki. Nasema kwa sababu nina ushahidi na ninajua ninachokisema. Niliwaambia siku ile watu wameiba milioni 233. Mtumishi mmoja kawekewa milioni 65, mwingine 65, mwingine 103. Na mmoja aliyewekewa 103 akaenda kuchukulia fedha Dodoma, akaenda kununua Subaru, na leo tunapozungumza imekamatwa, iko pale TAKUKURU. Katika halmashauri yetu tunajenga jengo la utawala pale. Wanataka kujenga jengo la bilioni 6. Wakati wanajenga hoja, niliwaambia ukiniuliza mimi kujenga jengo la bilioni 6 na kujenga barabara sokoni Wani na maeneo mengine wananchi waondokane na kero, mimi ningechagua kujenga barabara kwa sababu ofisi za watumishi tunazo miaka yote na wanakaa pale. Waling'ang'ania kujenga jengo kwa sababu walitaka kula kupitia hilo jengo. Ukiangalia kwa mfano hapa, alafu kama nikisema uongo siwaje nao waseme ukweli. Kwanza kwenye jengo la utawala wamekwenda kununua vifaa vya milioni 132 ambavyo wala hata havijulikani vimekwenda wapi na vimefanya kazi gani. Ni wizi mtupu. Ukienda kwenye jengo la hospitali ya wilaya tunayojenga kule, wamekwenda kuongeza kwenye BOQ nondo za tani 62 sawasawa na milioni 208, kitu ambacho hakieleweki duniani na wala hakieleweki ya hela. Wamekwenda kutengeneza mkataba wa ujenzi Wa kununua vitu mbalimbali vya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 750 bila kufata mchakato wote wa manunuzi, yaani wananunua kama njugu tu. Ndio maana vingine tuliwaambia walikuwa wanapeleka kwenye nyumba zao binafsi, na ushahidi tunao, na hakuna hata mmoja aliyekuja kusema hapa nimesema uongo, kwa sababu wanajua nilichokisema ni kweli. Wamekwenda kujenga vibanda vya machinga nje ya bajeti, wametumia milioni 368. Wamekwenda kujenga jengo la ulezi la machinga. Tuliwaambia kule ulezi hakuna biashara, hakuna machinga anayeweza kukaa kule. Wakatubishia, wakalazimisha kujenga. Baadaye wamekwenda kubomoa, matokeo yake serikali imepata hasara ya milioni 86. Wamekwenda kujenga soko la namba 68 pale la machinga. Serikali inataka watumie bati za geji 28. Wamekwenda kununua za geji 30 wameweka pale, kwa sababu wanajua hii serikali haina mwenyewe, wanafanya wanavyotaka tu, wakati wa kula umefika. Wamekwenda kuchukua kiasi cha shilingi milioni 190 wamepeleka kwenye shule inaitwa shule ya ufundi Jitegemee, wala sio shule ya serikali. Wanafanya hii halmashauri ni shamba la bibi. Niliwaambia kwamba msikubali mpini na shoka vikaungana. Siku mpini na shoka vikiungana, msitu utaisha. Mimi nimesema hawa watu nitaendelea kugombana nao, nitapambana nao mpaka warudi kwenye mstari wa kuangalia maslahi ya umma. Wametumia milioni 173 kununua vifaa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Mkonokwe bila kuhusisha kamati ya manunuzi ya kata, kwa sababu kujenga kwa mfumo wa force account inatakiwa wananchi walioteua kamati yao pale. Kuna kamati ya manunuzi, si kamati ya ujenzi na kamati nyingine. Kila kitu lazima kipitie pale. Wameachana na kamati, wamekwenda kununua wenyewe, wameongeza mabei, wamewatia hasara wananchi. Wamekwenda kutumia milioni 306 kwenye ujenzi wa kituo cha afya cha Moshono kule. Taarifa ya manunuzi haieleweki, hakuna nyaraka za kueleweka, yani ni wizi mtupu. Wamekwenda kutumia milioni 23 kwenda kujenga mitaro kule Kaloleni. Ukienda kuangalia zile taarifa, wizi mtupu, hakuna kitu chochote cha maana. Wamekwenda wamekabidhi stakabadhi feki na family city feki. Na family city feki. Risiti feki maana yake nini? Maana yake ni kwamba umechukua hela ya halmashauri, umeenda kula, umeenda kwenye stationery ukatengeneza risiti kuthibitisha kwamba umetumia hicho kitu. Wamepatikana pale risiti feki za kiasi cha shilingi milioni 690 za Kitanzania. Wametumia milioni 462 ambazo hazina maelezo yoyote, ni viashiria vya wizi na ubadhirifu. Lakini ukiwauliza utasikia mbunge huyu mkorofi, mbunge anagombana na kila mtu. Hivyo ungekuwa ndio mimi ungewa nao kwa wizi wa namna hii? Nyinyi mnataka tuelewane kwenye wizi huu? Wangapi wanataka tuelewane kwenye wizi? Wangapi mnasema kazi endelea kuhangaika na wewe? Nashukuru sana. Wametumia bilioni 1 nje ya bajeti. Tena vikao wanaamua tu peleka 500 kule, peleka 200 huku, inafika bilioni na hawajali. Na nasema haya ili madiwani wenzangu wasikie, kwa sababu wananchi wametuamini, wametupa kazi ya kusimamia halmashauri hii. Hatukwenda kutafuta riziki pale, tumekwenda kufanya kazi ya kuhangaika na shida za watu. Wametumia milioni 132 hazina maelezo. Yaani halmashauri imekuwa ni shamba la bibi, hata bibi mwenyewe ana thamani. Wametumia bilioni 2 kununua vifaa ambavyo havina uthibitisho wowote kama halmashauri imevitumia. Yaani wananunua vifaa, wanajua wanakopeleka, wanawekaweka makaratasi pale, mambo yanakwenda. Nataka niwaambie, nitahangaika nao labda tutoe roho tukiwa hai watakiona cha mtema kuni. Wametumia milioni 130 zikiwa na viashiria vya wizi, hazieleweki kabisa. Si unajua kusema uongo ni kosa, eh? Kama kuna mtu Nasema uongo, si waniite basi nikajieleze, si ndio? Nyinyi mmeniambia hapa, si mna shida ya mikopo hapa ya kina mama, si mna shida ya mikopo hapa ya vijana hapa. Sasa hapa kuna vikundi vitano vimelipwa milioni 100 bila kuidhinishwa na halmashauri. Kuna kimoja kinaitwa Furahia, kingine kinaitwa Chapakazi, kingine kinaitwa Esajo, kingine kinaitwa Burunga, kingine kinaitwa Mashu. Wizi mtupu. Rais Samia anasema tengeni fedha mkawakopeshe kina mama, mkawakopeshe vijana. Watu wanakwenda kuchepusha na kupeleka kwenye vikundi ambavyo wana interest nayo. Mambo hayo mimi siwezi kukubali. Hata kama nitakuwa mbunge wa temu moja, lakini nitahakikisha hii temu wananyooka sawa sawa. Kuna vikundi vimepewa milioni 830, wamekwenda kutumia kwenye matumizi yao binafsi, hawakufanya biashara, hawakufanya chochote. Milioni 830. Waambieni waache utani na fedha za umma. Wametumia milioni 36, matumizi yake hayaeleweki kabisa. Wametumia milioni 580, manunuzi yake hayaeleweki. Wakataja kuna wazabuni ndio wamewapelekea vifaa, wale wazabuni walivyoitwa kila mmoja kaingia mikia hii habari ndio kwanza naisikia leo, milioni 580. Nataka niwaambie watu wa Arusha tuna kazi ya kufanya. Kazi ya kutetea haki sio kazi rahisi. Kila wakikaa wanakwambia huyu mbunge anagombana na kila mtu, sio kagombana na mkurugenzi huyu, sio kagombana na huyu. Wewe kwenye wizi wa namna hiyo unataka tuelewane? Anataka tuelewane? Hivi ningekuwa njaa kali, hawa jamaa wanasema nimeshanipa changu na mimi nikatulia. Unajua mimi nataka niwaambie kuna nafasi nyingine wanatakiwa wapate watu walioridhika. Yaani unapata ubunge, una mahali pako pa kuishi, unapata ubunge, una gari yako ya kueleweka, unapata ubunge, una namna yako ya kuishi. Ukishakuwa hivyo, afu pia nina mke mrembo. Ukishapata vitu kama hivyo, kwenye dili za kijingajinga uingii. Nataka niwaambie, mimi nitawaeleza kule ndani, na ndani wasipoelewa nimewaambia nitakuja kuwashtakia kwa wananchi, kwa sababu hawa ndio waliotupa dhamana.